Kizuizi cha tatu kinachoweza kikafanya ndoa au iliyokuwa inadhaniwa ni ndoa iliyofungwa tena kihalali kwamba ni sahihi, kumbe ina mapungufu. Kizuizi hiki cha tatu tunasema ni kizuizi cha ndoa ya awali ambacho kwa kweli kimsingi hiki kinawakumba wengi, kinawakumba wengi, kinawakumba wengi, wengi ni wahanga wa sakata hili. Kwa hiyo ningesema kwamba ndoa ya awali inafanya ndoa hiyo nyingine ya pili kuwa ndoa ya iliyo kwa hicho kitu unachokifanya kiwe batili. Naomba nisiite hata ndoa, yani ni kama vile mnafanya maigizo. Yani ukifunga ndoa huku una ndoa ambayo, yani ukifunga kile kitu kinachoitwa ndoa huku una ndoa halali katika kanisa Katoliki, hicho unachokifanya ni maigizo. Subscribe, share, comment. Watumie wanao, watumie wote unaowapenda, yani wasije wakaingia katika mkenge huo. Kwa kile ambacho unakifanya huku tayari una ndoa yako, hicho unachokifanya ni maigizo. Wengi wamekuwa wakiingia katika ndoa huku wenzi wao wamekwisha ingia katika masuala au katika ndoa takatifu ambayo ni sakramenti takatifu. Ndoa Katoliki si swala la mkataba wala makubaliano, ni sakramenti takatifu. Na kama ni sakramenti, hakuna mwenye mamlaka hapa duniani tungesema na mbinguni wa kuiondoa hiyo sakramenti. Ni sakramenti ya kimungu na Mungu hajipingi. Alichokikubali Mungu hawezi kusema sasa nimeona hivi baadaye, hapana. Kwa hiyo ndoa ya awali hiki ni kizuizi cha Mungu, hakuna ruhusa. Kwa hiyo hakuna paroko, hakuna makamu wa askofu, hakuna askofu, hakuna kardinali, wala hakuna papa, baba mtakatifu anayeweza akaondoa kizuizi hiki. Kwa hiyo yeyote yule anayefunga ndoa ya awali, yeyote yule anayefunga ndoa huku tayari anayejifanya anafunga ndoa huku tayari ana ndoa ya awali ambayo imetajwa katika sheria ya kanisa, Canon Law namba 1085 au 1085, huyo mtu anafanya maigizo na hafungi ndoa. Ndio maana wengi wamekuwa vimada, wengi wamekuwa tungewaita majina yoyote kisheria, sheria inatambua jina la kimada. Wengi wangekuwa sijui ni tungewaita ni michepuko, au wengi wangeitwa ni kina nani, lakini yote majina hayo ukajifanya au ukajidanganya kwamba unafunga ndoa huku tayari huyo mwanaume au huyo mwanamke tayari anayo ndoa yake, hata kama hawaishi na mume wake, hata kama hawaishi na mke wake, lakini hakuna mamlaka ambayo tayari imeshatangaza kwamba ndoa hiyo, ndoa ya huyu bwana iliyofungwa miaka fulani ni batili, haijatangazwa kisheria kikanisa na kimahakama, kwa sababu mahakama mara zote inasikiliza kanisa linasemaje. Ndio maana kuna wakati mwingine kuna watu wanakuja wanakuambia, wanakuja wanakufuata ofisini wanasema, paroko, naomba uvunje ndoa yangu, utangaze ndoa yangu, nimeshindwa, nimeshindikana kabisa. Subscribe, share, comment. Subscribe, subscribe, subscribe. Kwa kuna mtu anaweza akamfuata paroko ofisini akamwambia, naomba ndoa yangu imenishinda, haibebeki, itangaze kwamba ni batili. No. Ndoa ya awali, na mume yuko hai, mke yuko hai, na kanisa halijasema lolote kwamba hii ndoa iliyofungwa ilikuwa haijakidhi vigezo na masharti, ukajifanya unafunga ndoa sasa imekula kwako, unaigiza, we ni mpangaji. Kwa Kiha sisi Waha wa Kigoma tunasema ingurutsi. Ingurutsi ni ule mti unaoota kwenye mti mwingine. Kwa hiyo unapo Vamia ndoa ya mtu ukasema unaenda kufunga naye ndoa hata kama ni ya serikali, unakuwa kama vile ingurutsi. Kwa Kiha tunasema ingurutsi. Waha, Warundi, Wanyarwanda, pote na mbali, Wahangaza, wa wapi, wa Uganda huko, mpakani mwa Rwanda, basi wanaongea karibu lugha zinafanana. Kwa hiyo ningesema ingurutsi wanaifahamu, East Africa wa karibu wanangeifahamu. Kwa hiyo unakuwa ni kipandikizi. Kwa Kiswahili tungesema kipandikizi kilichoota juu ya mti. Tungeita kupe. Huwa mimi napenda kutumia neno kupe. Kwa hiyo unapokuwa umeenda eti unajidanganya unafunga ndoa, wakati huo kuna ndoa fulani, unakuwa wewe ni kupe kwenye ndoa ambayo ni ya awali. Kwa hiyo sasa, ili uweze kufunga ndoa kihalali kwa mtu aliyekuwa tayari alishafunga ndoa ya kanisa Katoliki, kuna vitu lazima uvifanyie kazi. Kwanza hakikisha huyo mtu unaenda kufunga naye ndoa, mke wake, sio mchumba, mke wake alishafariki. Kama alishafariki, hiyo ni automatic, inaeleweka. Wakifariki basi inaeleweka, inakuwa ni free zone. Ukifiwa na mume au ukifiwa na mke, jimbo liko wazi. Vijana wanasema wa kizazi hiki cha utandawazi, utandawizi na utandawazimu. Kwa hiyo kama umefiwa na mke, kama umefiwa na mume, hiyo ni jimbo liko wazi, utafunga ndoa. Vijana wanasema jimbo liko wazi, hakuna kipingamizi. Lakini kama mume yupo, mke yupo, sema tofauti ni kwamba hamuishi pamoja, huyu anaishi Mbagala, huyu mwingine anaishi Kisesa au Capri Point Mwanza au Kigoma Ujiji au wapi wapi wapi, popote pale. Nimetolea mifano tu hiyo, potelea mbali. Kwa hiyo ili kufanya sasa, unaenda kufunga ndoa halali na huyo ambaye kwa kweli kimsingi alishafunga ndoa ya kwanza ambayo ni halali, mwambie naomba document, naomba hati ya kanisa Katoliki na naomba hati ya mahakama ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoonyesha kwamba ile ndoa mliofunga nayo au uliofunga awali ilitangazwa kuwa ni batili na itatangazwa kuwa ni batili. Kutakuwa na siku nyingi za kutangaza kwamba ndoa ni batili. Na kama ishatangazwa ndoa ni batili, ndio hayo mambo mengine kiserikali wanaita taraka, lakini katika kanisa Katoliki hatuna msamiati unaoitwa taraka. Kanisa Katoliki kama lilivyo la wasomi litanyambua nyambua hiyo na kuangalia mazingira ya ile ndoa iliyofungwa. Je, yale mazingira yalikuwa yako sahihi au yale mazingira yalikuwa hayana, vijana mtaani mnasema hayana magumashi magumashi. Kwa hiyo vitu kama hivyo ndio vitu vya kutazama. Yeah. Je, huyo mtu alijibandika kwenye ndoa ya mtu fulani hata kama alikuwa hawaishi naye, lakini je, alikuwa ameshahakikisha kwamba kuna vigezo na masharti vimezingatiwa? Hapana. Kwa hiyo ndoa katika kanisa la Mungu, kanisa Katoliki, kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, basi hizi ndoa ni ngumu kweli kweli, lazima ujipange kabla hujaingia. Sikutishi, lakini kwa kweli sio za kukurupuka na zinakudai uweze kuzielewa, upate mafundisho kabla ya hizo, na uwe mtulivu, ujenge nyumba yako. Subscribe, share, comment. Ni mimi Father Libe TZ Learning Desk. Subscribe, kama una swali andika hapo niulize, nitakujibu. Ninaandaa video kama 1000 juu ya sheria za ndoa, kwa sababu huu ndio mti mgumu sana, mti wa mchongoma na mti wa nini, kisiki cha mpingo. Ni matatizo ya ndoa yako mengi, yako hukuki, kesi za ndoa, ndoa nyingine ziko ICU, ndoa nyingine ziko mahututi, ndoa nyingine zimefungwa POP, ndoa nyingine hazipumui, ndoa nyingine ndo hivyo haziwezekaniki. Kwa hiyo kula chuma hicho. Subscribe, share, comment. Ni Padre Libe TZ. Pamoja.